Ni kupambana, imani ni vita. Wamekataa. Uthabiti wa imani ni mapambano dhidi ya kila kitu ambacho kiko mbele yako. Unataka kuwa na ndoa yenye amani tangu umeolewa mpaka Mungu anarudi kukuchukua. It depends how you fight for your marriage. Kama kwenye ndoa unasema mimi nimeshampata, ndugu yangu, mambo yanabadilika. Upendo wa uchumba ni tofauti na upendo wa maisha ndoa. Hear me. Hear me. Sikiza vizuri na unifuatie ninachosema. Nimekuja kusaidia mtu. Yes, tumesikia. Nataka nikwambie hivi. Tunapokwisha kuingia kwenye maisha ya kuoana, unanielewa? Upendo unabaki na nafasi ya 10%. Wewe kukaa na huyo kaka mnafurahiana au huyo dada mnafurahiana. Kinachofuata baada ya upendo wa uchumba is what you have in your brain. Naongea Kimakonde sasa. Ulicho nacho katika mindset yako kitaamua furaha yako kudumu katika ndoa. Je, baada ya kuolewa unaongeaje? Baada ya kuolewa unafanyaje majukumu yako ya huyo baba ambaye amekulipia mahari, amekuja amepiga magoti nyumbani kwenu? Wewe ukishakuwa naye unafanyaje? Unapikaje chakula? Mbona msemi? Si ndio nauliza ili tujibizane angalau kidogo tupate afya. Sema amen. Kwa hiyo imani ni kufight. Mimi nimeona huyu dada ni kama haeleweki. Anakuwa na mapenzi asubuhi, jioni hana mapenzi. How you fight? Unapambanaje huyu dada awe na mapenzi ya moja kwa moja? Hapo nyumbani umemuoa. Kwa sababu shetani huwa haingilii mambo maovu, anaingilia mambo mema ayafanye kuwa maovu. Nirudie nisirudie? Nirudie nisirudie? Chochote chema unachokiona kwa vyovyote vile kitamvutia shetani kuingia. Naomba nirudie mimi. Naomba nirudie mimi. Chochote ambacho ni chema kitamvutia shetani kuja. Mungu akitengeneza jambo ambalo ni jema, linakupa furaha, linakupa amani, linakupa ushindi, linakupa kufanikiwa, ni lazima shetani atakuja, wala utamkaribisha. Kwa sababu shetani huja mahali ambako wana wa Mungu wamejihudhurisha kwa ajili ya amani yao, naye anakuja anakaa hapo. Hebu sema kwa jina la Yesu, shetani na mawakala wake wanaojihudhurisha kwenye nafasi ya amani yangu, leo ninakuachilia moto, asema Bwana wa majeshi. Oho, ukiongea kwa uzembe, mimi ndo nakimbia hivi. Haleluya. Sijui unanielewa? Hakuna mtu anayefurahia ufungue biashara ya milioni 1 baada ya miezi 5 aone na milioni 20. Hakuna anayefurahia. Yaani wewe ufanye biashara ikuzalie nyumba, hakuna anayefurahia. Ufanye biashara izae ada za watoto, hakuna anayefurahia. Ufanye biashara izae gari, hakuna anayefurahia. Chochote unachokifanya kikiwa chema kitamfanya shetani aje akivuruge. Nisikilize mimi, sikilize mimi, sikilize mimi. Edeni palikuwa ni mahali pa kustarehe ambako shetani hakutengenezewa nafasi yoyote ili aje Edeni. Nafasi ya Edeni ilitengenezwa kwa ajili ya Adam na Hawa, wala wao hawajamkaribisha kabisa shetani kwenye maisha yao, lakini kwa sababu ya ule wema unaowazunguka katika lile eneo ulimfanya shetani aje naye ajiingize kwenye mema yao, na lengo na madhumuni haji ili awashirikishe amani yao iendelee. Anakuja anatafuta afanyeje ili avuruge ule mkondo wasiwe nao tena. Are you fighting? Are you fighting? Unapambana? Wewe unakuja kunasema Bwana, mimi nimeshaokoka. Yote yamesha Kalvari. Ndugu, wenye imani dhaifu, mzee wa dini wamekwama. Wanaosema yote yalipisha na wanakawimbo wako kanawatia moyo. Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Ndugu yangu, ndugu yangu, ni kweli kabisa. Ukiokoka leo na usipambane, una 100% ya kuingia mbinguni.
Ila hauna 100% ya kupata pesa. Ukiokoka una 100% wewe kuwa mwana wa Mungu na majina yako yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima tangu hiyo siku umeamini. Lakini kuokoka hakuwezi andika majina yako kwenye akaunti za benki ikasoma wewe ni Judith Jumbe una milioni 100 akaunti benki. Haiwezi. Haiwezi. So the way you fight inaweza kuprove vitu vyako vya kiroho kutokea katika hali ya mwili, na chochote kiko rohoni ambacho ni haki yako utakapokipambania kitawainua wapambanaji wengine katika hiyo nafasi unayopita. Kwa mfano, wewe ukiwa unamwamini Bwana kukufanikisha kwa habari ya kazi yako, uinuke, uongezeke, upate cheo kazini, uinuliwe. Na ujue kuna watu ambao wameenda kwenye ulimwengu wa giza na wao wamepiga ramli na ndagu, wamefanya kafara wapande cheo. Sasa wewe unataka upande cheo kwa sababu unafanya kazi nzuri. Kufanya kazi nzuri haikuhakikishi kupanda cheo. Kinachokupandisha cheo ni kuingia kwenye nguvu ukapambana na waliokaa kwenye nafasi unayostahili. Watakapoondolewa wewe umekaa. Can I go deeper? Haleluya. Sijui kama Agnes ananielewa. Sijui kama huyu kaka ananielewa. Kaka, unanielewa kweli? Yanaanza kuja kidogo kidogo. Sasa basi, wapendwa wangu, mtu anasema mimi nimeokoka, mume ni wangu. Ni wako. Watamchukua. Ukiingia kwenye maombi, unamwombeaje huyo baba? Unaomba afanikiweje? Hiyo fedha anayopata unataka ifaije familia? Ndugu yangu, mtatoka naye kwenye changamoto, mtoke naye kwenye tabu, ni sawa na maisha muyapate kama hauombi, kama kwa ajili yako unamshikilia, unamwambia Mungu, moyo wake ni moyo wangu, akili yake ni akili yangu, mawazo yake ni mawazo yangu. Chochote atakachowaza nje ya tuliyopanga, Mungu ingilia kati. Nisikilize, watakuja watu kula hela ya huyo kaka ambaye hajui mapito yako. Kanisa hili sijui ni watu gani. Wakaka wanakasirika, sio naongelea kama najua. Najua. Kwa sababu wakaka wengi huwa ni no, huwa ni keep change. Keep change. Don't worry. Dada, usio na wasiwasi. Hana mpango naye wowote. Usifikiri akimwambia no keep change. Usifikiri atamwambia dada nipe namba ya simu. Kuna wakaka ambao hawaombi sababu hataki hiyo. No, keep change. Nakupa 10,000, ameleta 2,000, 8,000. Dada keep change. Lakini hana kingine cha ziada. Wewe umeshapata hasara mama nyumbani ya 8,000 imepotea, ambayo haina sababu. Wewe unaombaje hela inapopatikana ile yote nyumbani? Unaombaje? Are you fighting? Au unajua mambo ya imani? Mimi naamini ameenda atarudi salama. Asubuhi mpaka jioni utapiga magoti kumwambia Mungu, huyu baba sina imani naye. Kwa sababu ana vishawishi vingi hao kaka. Unaombaje? Au na wewe unaungana na shetani na wewe unakuwa shetani mke, mnaanza kumpiga huyo kaka. Hapana. Lazima uwe na unachosema kwa ajili ya huyo baba kwamba ameenda atakutana visa. Sikiliza, anaweza kutoka hapa akaenda kazini akakutana na mdada ambaye amepanga amharibie ndoa. Akimsalimia tu moyo wote unaenda, sio mpango wake wa kwenda kwenye ule moyo wa yule dada, lakini anakuta huyo ameshamtega kwa dawa. Alafu wewe ukumwekea maombi asubuhi, anaenda anarudi saa 3, anasema ulikuwa wapi? Anaanza ongelea nje na simu yako. Nini shida? Wewe ukumlinda, wewe ni mlinzi. Wewe sema yote alimaliza. Ya, imba tena, weka na vinjojo vinjojo vingine, utapigwa. Naam. Mnakwama. Unamwombeaje huyo baba? Unamuita. Sema mimi nimekaa wiki nzima baba yangu huyo hajarudi. Mimi sina imani naye. Kwa sababu tukiwa naye anaweza nihitaji hata mara 10 kwa wiki. Alafu leo anajifanya eti anamaliza miezi 2 hajaja kwangu, anasema anavumilia. Mimi sina imani. Namtetemesha nimlete kwanza. Ninja kwenye moto. Za nini vipi wewe? Wasikudanganye bana. Basi bana, mimi naona kama kanisa halitaki. Sasa watu wako tunafanyaje? Unamwombeaje? Unataka kupiga simu, napiga simu ambayo haina maombi. Wanakuambia niko busy, niko busy. Kata simu yako. Yuko busy. Lazima uwe mtu wa mshindi. Ukipiga simu aisikie thamani yako.
Akae pembeni. Kama anaweza kumsikiliza bosi kwa pembeni, nawe ni bosi wa nyumbani akusikilize kidogo. Sasa Ema, tutafika kweli kwa njia hii? Eh? Naona kama watu wanagoma. Unapambana? Imani ni kupambana. Ukishapokea imani ujue ni kupambana, kwa sababu Yesu Bwana wa vita. Kitabu cha Kutoka sura ya 15, soma mstari wake wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne. Niwaonyeshe watu kwamba Bwana ni wa vita. Ukipokea imani, una vita ambayo unapigana, utakaa na jina la wokovu, una matokeo. Manifestation of the believer, it depends how he or she fight.
Amen.
Wewe upambani, sahau. Usinionee gere.
Amen.
Unanionea gere.
Hapana.
Matokeo yangu ninavyopambana.
Haleluya.
Matokeo yako ni unavyopambana.
Ndio.
Huwezi pata matokeo wewe kwa mapambano yangu. Ukitaka mapambano yangu yawe matokeo yako, unatoa sadaka ya hilo jambo. Malango yako yanaanza na sadaka yako. Mbona mnaangalia kwa ubaya? Mnaniangalia kwa macho mabaya. Kwa saa mtaki niongee mambo ya namna hiyo. Ninayaongea hata kama mnataka kulia.
Amen.
Yesu oye! Monica, mimi natoa password yako. Unataka mimi mapambano yangu yawe mafuta yako? Unaweka nini kwenye mapambano hayo? Kwa sababu askari huwa hapigani vita kwa gharama zake.
Haleluya.
Kama nakupigania vita, inatakiwa gharama za vita ziwe zako.
Ndio.
Silaha wewe unipe nikupiganie.
Amen.
Umekasirika Mmaleli kinakuona. Na Jackie kidogo amekasirika. Na huyu Jumba amekasirika. Tena na Majoista amekasirika. Na wewe Somali umekasirika. Sasa basi, unataka nikupiganie?
Ndio. Ndio.
Umenipa silaha? Kwa sababu hakuna askari anayepigana vita kwa gharama zake. Ni Biblia inazungumza.
Ni kweli.
Ndiko ni gani? Baba, mimi nataka niingie kwenye biashara. Yaani nataka wote wanaofanya biashara waanguke mbele yangu. Umeweka mbegu ya kiasi gani itakayosimama na vita hiyo mimi nipigane, wewe uwe kinara kwenye biashara. Zawadi, usikasirike. Usikasirike kabisa. Ni namna gani unavyopambana? Ninataka mimi
Ndio baba.
niwe na uchumi kuliko mashetani. Mashetani yamelipa gharama ya vita ya miungu ambayo wewe hujalipa.
Amen.
Tufanyeje? Mimi nitainuliwa ndugu, unajitia moyo, hawainukaji hivyo. Neno linapokuja kukuinua ni lazima ulijengee mapigano ili lithibitike.
Amen.
Kuna watu wengi ambao hawezi thibitisha kile Mungu anazungumza mpaka pale watakapoingia kwenye mapambano. Sasa naposema kupambana, unaweza ukapambana wewe kwa sadaka ya kwako. Kwa mimi nataka kuangusha ngome za ukoo.
Amen.
Sasa mimi siwezi pambana na asili yangu, nabeba sadaka yangu ya ng'ombe 10 naipeleka madhabahuni.
Ndio.
Sitaki kuombea swala la ukoo. Nataka kuona wote wanaanguka mimi bila kuongea, kwa sababu sadaka yangu itafanya kazi. Sadaka inaposimama, miungu inaanza kuharibika, kwa sababu sadaka inakuwa kinyume na ule ufalme uliosimama pale.
Haleluya.
Yaani makofi unapiga ili unitie moyo, lakini naamini hujaelewa. Mwambie jirani yako tutaelewana. Usiwe na wasiwasi.
Tena baba.
Usiwe na wasiwasi. Mwambie usiwe na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi.
Mwambie usiwe na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi.
Je, unapambana? My dear, let's go. Waone kwamba Bwana kweli ni wa vita ama nabii anaongea tu.
Amen. Kutoka sura 15 mstari wa kwanza.
Soma.
Ndipo Musa na wana wa Israeli
Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
amewatupa baharini.
Hiyo ni vita. Huyu anaimba matokeo ya vita ambayo Bwana amepigana. Ni sawa?
Ndio.
Let's go.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa uokovu wangu.
Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
Sikia, lazima utangaze vita. Mimi naweza tangaza vita kazini nikafukuza watu wote pale, kama mimi siwaamini, wananiziba, wana mashetani.
Amen.
Nikiwa kazini pale wanafanya matukio mbalimbali ya kishirikina. Mimi naingia kwenye maombi ya vita, ninawaondoa wote kazini, alafu ninawaita wale ambao wako na mimi kwa imani moja, ili wakija pale kazini wote tumeokoka. Tukisema saa 7 ni maombi, hakuna sauti ya kwamba hapana. Wote tunaanza heria kashata kwenye ofisi hapo, na hakuna anayekataa, kwa sababu wote tumejaa imani ambayo ni moja. Unanielewa au nikupige? Muone huyu mama. Umeelewa? Sasa unaweza kuamua sema mimi kwenye hii kampuni, kwenye hii taasisi nataka watu wa aina fulani. Nataka niende niongee kwenye mambo ya vita.
Amen.
Na uende hivi hivi. Kanuni ni moja. Dhabihu yako, unakuwa na dhabihu yako.
Yes.
Unaitoa unamwambia Mungu, mimi kwa kibali chako, kwa sababu mwenye haki huwa harithi na waovu. Hapa kwenye kampuni yetu au kwenye kazi yetu, hao wote wanafanya mambo ya miungu. Na kama wanafanya mambo ya miungu, mimi siwataki. Nataka Mungu ulete watu ambao wanafanana na mimi. Jambo ambalo nilikuwa naomba asubuhi kwamba tuite watu sahihi ambao watakuja kwenye ndoto za maisha yako. Wanaweza wakaja watu kusaidia ambao sio wa ndoto zako. Baada ya wewe kusaidika, unanyonywa, uwezo wako unapotea. You with me?
Amen.
Bwana hasira. Sasa basi, sema eh. Sasa basi, sema eh.
Eh.
Sasa basi, sema eh.
Eh.
Unamwambia Mungu, nimekuja na dhabihu yangu. Ninaomba kuanzia kwa manager mpaka kwa mtu wa mwisho, wote watoke. Mkurugenzi atangaze ajira mpya. Na watakaokuja waje wale watu ambao ni mapati na wakwangu wa kiroho.
Hallelujah.
Hivi unajua inawezekana wewe utachukua hatua. Unajua inawezekana. Alafu sasa ukipambana kwa maombi, sadaka yako inaongea. Unanielewa?
Amen.
Kile ambacho ukistahili, kwa sababu wewe sio sehemu ya mtaji wa mkurugenzi, ila wewe ni sehemu ya wafanyakazi ambao mapato ya sehemu ya kazi hiyo umeshayaunganisha na madhabahu. Kwa maana yake uchumi wa kampuni unaamuliwa na madhabahu unakoabudu, hauamuliwi tena na miungu, kwa sababu wewe ndio una haja ya kubadilisha mwenendo wa kampuni yao.
Hallelujah.
Maneno haya yako mbali na wewe, mimi nakuona. John, nakuona, nimekuacha mbali. Nakuona na wewe nimekuacha. Bwana ni mtu wa vita.
Ndio.
Bwana, alafu wewe ni mtu wa vita.
Ni mtu wa vita.
Sasa uniambie, wewe ni mtu wa vita? Wewe ni mtu wa usingizi. Utakufa mapema. Wewe ni mtu wa vita? Wewe ni mtu wa kula na kunywa. Utakufa mapema. Wewe ni mtu wa vita au ni mtu wa nini? Sema unachofanya. Kula na kushiba. Huyu ni wa kula na kushiba. Utakufa mapema. Wewe ni mtu wa vita? Nani alikwambia kwamba watu wanaweza kushinda maisha yao bila kupambana? Nani alisema? Hata hapa kiroho tunaweza miliki vitu viko kwa watu wa ulimwengu kuja kwetu, kwa sababu how we fight.
Amen.
Tunapiganaje? Je, mama unapigana? Unataka afya unapigana? Wewe unajua afya nani anayo mikononi mwake? Afya yako kama imetoweka, mimi naamini sio mpango wa Mungu sio na afya. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ameishika hiyo afya alafu anapata faida ya afya yako, kwamba ukiumwa ni sawa, yeye anapitia nguvu zako zilizofungwa kwenye magonjwa kuingiza pesa na uchumi wake.
Ndio. Ndio baba.
Are you with me?
Amina. Pastor.
Sasa hayo mambo wewe huyajui.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Mzambura, ni mapema. Ah, hapo sawa. Bwana nijitie moyo sasa nini? Yesu oye!
Oye.
Ah, hiyo ni safi. Leta hiyo kwanza.
Amen.
Umesikia kijana? Watu wana fedha unazichukuaje? Watu wana miradi, unaingiaje kwenye miradi yao?
Ndio.
Eh? Watu wana mipango mikubwa kwa ajili yao na watu wengine, wewe wanakujuaje? Unaongeaje na anga? Unajitambulishaje kwenye hiyo kampuni? Unajitambulishaje kwenye hiyo taasisi? Unajitambulishaje ili wakujue?
Amen.
Na unaingia muda wanaoingia wengine. Tengeneza rekodi. Ingia saa 9 kwenye kampuni. Vuruga tena, fanya kitu kimoja. Nenda kwa kila ofisi ubinue kiti cha anayekaa hapo, ukiweke miguu juu.
Alafu kichwa chini. Saa 9 hiyo. Uweze kufanya mambo saa 2 kaka. Hapana, huwezi. Utafanya hayo mambo saa 9. Uende kila ofisi unabinua kiti. Unasema Mungu anasema atapindua viti, kwani Mungu hasemi?
Anasema.
Zakaria hiyo 20. Aya, anasema nitapindua kiti, nitapindua kiti, nitamleta mwenye haki anayestahili kukikalia, nami nitambeba, nitamkalisha hapo. Kwa hiyo hautakuwa wa kwanza. Unachukuaje? Kwani asubuhi nimesemaje? Imani ni hatua za matendo, si sawa?
Ndio.
Unatokea pale saa 9 za usiku. Unakamata vitu vyote unavipindua.
Ndio.
Unavipindua, unavipindua, alafu unaanza. Wewe nimekufukuza kazi kwa jina la Yesu. Na wewe nimekufukuza kazi kwa jina la Yesu. Na wewe nimekufukuza kazi kwa jina la Yesu. Na wewe nimekufukuza kazi kwa sababu nyie mnatuzibia, mnatusababisha tusipande cheo. Mimi ni wakaa kwenye ofisi nisipande cheo. Kwa hiyo wewe manager unanizibia na kufukuza kazi. Unamaliza maombi, unachukua vitu vyako, unavipindua, vinarudi kwenye nafasi yake, unaendelea na kazi. Akija akakaa kwenye kiti ambacho umekipindua, yeye bado anaanza kujisikia, nasikia kama nikae nje muda wa kazi, anakaa nje muda wa kazi. Anapokaa nje muda wa kazi, angalia sasa, mkurugenzi akija kukagua kazi anakuta huyu jamaa amemiss kwenye vitu vingi hajasubmit. Anamuita, kaka, mbona ulikuwa unafanya kazi kwa bidii, nini kimetokea? Mimi nakuwa na uchovu mwingi. Yaani nikiwa ofisini napata uchovu. Hiyo ofisi itakuwa ina maruerue. Maana mimi nikiwa niko huko nasikia uchovu, akili yote inachoka. Aha, kama natoka akili najikuta niko nje, nikiwa nje napata nguvu. Ofisi kaka imekukataa. Baada ya wiki mbili mkaanza kusema kwa kweli kwa tabia hii uliyoianzisha hatuwezi kwenda pamoja. Wewe toka kazini. Hebu andika barua uache. Kaka anasema na mimi nilikuwa nasubiri useme hivyo niondoke. Anasaini na yeye. Unashangaa mkiingia kwenye bodi ya kampuni wanatangaza fulani hatakuwa mfanyakazi mwenzetu kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, ameacha kazi au tumemwacha kazi au tumemsimamisha kazi. Wewe usishangilie pale, umia. Aisee, kaka, unatoka kweli?
Amina.
Jana shangaa. Mbona ungevumilia tu? Vumilia tu kaka, vumilia. Vumilia, mambo ya kazi ndio hivyo. Sema nimeshapewa na barua na nimesha saini niende.
Amen.
Nasema basi hamna namna. Kama nimesha saini basi kila la heri. Alafu ukirudi nyuma unaenda pale kwenye choo cha staff. Baba, yani afutike kabisa na mafaili yake na yaondoa, wasiwahi kumkumbuka. Anavyoondoka, yani mgongo wake alivyoutenga ofisi na ofisi mtenge mgongo.
Amen.
Wasiwahi kukutana. Unapambana? Nauliza unapambana wewe? Unapambana? Eh? Au unapambanaje mama? Au pambani? Asante tena umeniambia kweli. Huyu apambane, mimi sipambani. Sasa leo nataka nikuvue roho ya kupambana. Chochote utakachokabidhiwa kwa ahadi ya kiroho ni vita utakayopigana ukashinda, itakayokumilikisha. Naona hamna nia njema, unakataa. Kama hauna uthabiti wa imani kwa mapambano, hauwezi kuwa kwenye ndoa ya amani. Hauwezi kupata matokeo ya biashara. Niangalie tena. Huwezi kupata uchumi mzuri. Uniangalie sasa. Nikwambie sasa. Mimi nimekuja hapa nina mwaka mmoja. Sioni kinachoendelea. Umepambana? Hujawahi kufunga hata siku 7 kavu ujitoe mhanga. Unasema mimi naona kama muda wangu unapotea tu. Niko kanisani pale muda unaenda. Ni kweli muda unaenda. Na wewe uko sio pambano. Umepambana? So mpambanaji akiwa katikati yetu ni sawa? Lazima utakuwa unaona mbio zake. Anakimbia tu. Unajiuliza, mbona udada mambo yake yamenyoka? Anapigana vita sirini, anaonesha nguvu kwenye ulimwengu wa mwili. Akiwa rohoni, mahali pa siri, ana vita yake anapigana. Akionekana hadharani, ana utukufu. Kwa hiyo imani ni kupambana. Unapambana? Ninauliza unapambana? Haupambani? Hebu amka. Sema naamka. Sema tena naamka. Kwenye mapambano mapya ya kupigania ndoto zangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Imani ndiyo Ya unachopigania. Taswira. Taswira. Vision inakuja kwa kuamini. Wewe unatamani kufanya nini? Kwa sababu kama imani hamna, hamna picha. Unachofanya. Wamekataa. Nifungulie kitabu cha Timotheo wa kwanza. Ili niwaongeleshe wanafikiri naongea vya kwangu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Nataka kila mmoja akili yake ifunguke aone sura inachosema. Umejenga picha ya unachotaka kwa kukiamini. Taswira unayo? Umekuja kuokoka una taswira? Una taswira ya aina ya ndoa unayoitaka Valentini? Valentina? Picha unayo? Unataka huyo kaka akupeleke bafuni akuogeshe?
Amen.
Ona walivyokasirika. Utafikiri jambo la ajabu. Ni la ajabu hilo. Kaka unaogeshwa? Zodi na amekasirika. Afya kushare, mnaoga. Mwenye hivyo ajinyonge.
Amen.
Kaka, kaka wanakuosha kaka. Ukitoka kazini umechoka, miguu yako inafutwa, wanakuvua viatu na soksi, wanakufuta miguu. Ni haki yako kaka.
Ndio.
Kama haupati, sasa wewe unaamini nini? Una taswira na picha ya hilo jambo kwamba unataka amani kwenye ndoa ya namna gani?
Amen.
Unapokea zawadi mume akija. Sasa umejipangaje ili huyo baba atoke safari na zawadi? Umejipangaje? Ulimwagaje wakati asubuhi anaondoka? Au saa 10 umelala bado? Wewe vipi? Mwanamke anaamka mapema, anaandaa familia asubuhi, anateka mioyo ya wote kwenye nyumba yake. Huyo mama akimaliza anaongea na milango inayowatoa watu kwenda. Hivi wewe unafungaje malango yako?
Amen.
Malango yako yanafungaje? Mama, una mama anataka kwa sababu gani? Atakunyanyasa. Sikiliza nikwambie. Kaa tu nikuongeleshe. Mwanamke anatakiwa aamke mapema, aombe kwenye vyombo anavyopikia, aombe kwenye vyombo anavyopakulia, aombe kwenye nguo mume anavaa kwenda kazini, alafu afungue malango mume aende kwenye kutafuta.
Amen.
Wewe unaomba.
Amen.
Ukusanye pesa za mtaa wote anafanyia biashara, usilete kwenye mikono yake, alafu uzitoe kwenye mikono yake, azilete kuwa akiba kwenye chumba chako cha siri.
Amen.
Mwanaume akiondoka kwenda kazini, ameacha akiba kwenye kibubu milioni 1, hata wewe una amani ya kwamba anakwenda anarudi, maana akiba ameiacha nyumbani. Ukiona mwanaume amekuomba hela zote alizokutunzisha, tayari adui amekuibia malango ya uchumi kwenye nyumba yako.
Hallelujah.
Wewe vipi? Mimi nakufundisha kupambana. Unamwombeaje huyo kaka? Unaamka saa ngapi? Na usiamke, mimi siongei mambo ya kuamka kufanya maombi. Ninazungumza mambo ya kuamka kufanya majukumu yako ya nyumbani.
Amen.
Kwa ajili ya hiyo familia yako. Unafanyaje? Wewe unafanyaje?
Unaamka saa 2.
Kama unaamka saa 2, nataka nikuhakikishie. Nataka nikuhakikishie. Wewe mama, una wakati mgumu miaka 3 ijayo.
Amina baba.
Mwanaume anayeamka saa 2 hana upendo kwa familia yake. Why? Because mwanaume anayependa familia yake anaamka mapema apambanie mkate.
Amen.
Umenielewa mimi ninachosema? Lakini wewe unamuinuaje huyo kaka? Wewe mama, ndio maana kwanza unanisikia? Haya maneno mabaya mazuri. Wewe unamwambiaje huyo kaka? Lazima ukiamka asubuhi mapema usifanye kosa. Kuna mama wanafanya makosa. Fanya anaamka asubuhi, jana anaanza kwenye chumba cha watoto. Mbona wewe ni mwehu sana?
Safi sana.
Wewe unaanzaje kwenye chumba cha watoto? Hivi wewe mama are you okay?
What?
Cha watoto. Sasa siongelee hilo. Siongelee hilo mimi jambo. Mlikuwa pamoja kwenye chumba kwa sababu ya gani? Umefanya ibada gani humo ndani ya kuunganisha fedha za nje zije hapa? Wakati huyo baba analala ulifanya ibada gani? Umejua kwamba mgongo ulibeba mizigo mingi, umeukata mgongo wako? Ni hawa na wenyewe. Hizo mambo mimi naongea ni dawa nawapatia wewe.
Amen baba.
Lazima ujue kazi anayofanya huyo baba kama atumii kalamu.
Sema.
Kuna wanaotumia, yani kazi za wanaume nyingi mzee wangu ni za nguvu.
Amen.
Kazi nyingi ni za nguvu, yani jasho juu ya jasho.
Tusaidie baba.
Sasa huyu baba akirudi amefanya kazi, kazi yake ni ya kusimama masaa 5, masaa 6, masaa 8. Akirudi mpeleke chumbani kwako pale, mwekee mto kwenye tumbo, mwingine mwekee kwenye miguu, mwingine kwenye kifua.
Eh. Eh. Eh.
Chukua kitambaa chako cha taulo, weka maji, lowesha vizuri, mkande mgongo ili kesho aweze kwenda kazini bila kuogopa.
Eh. Eh. Amen.
Hallelujah.
Sasa shida yako ni moja, ngoja niwapasue.
Pasua baba.
Nafundisha kufight eh?
Ndio baba.
Nikufundishe.
Tufundishe.
Unanielewa? Mgongo haujaukanda. Ni sawa, bado nasema mume wangu nguvu ziko wapi? Hawezi kuwa na nguvu mgongo haujaukanda.
Kweli baba. Ni muhimu sana.
Mama amepata wapi? Mgongo bado una reflect habari ya kazi ya kusimama muda wa masaa mengi. Kama baba hapa amesimama na mimi muda wote.
Tusaidie baba.
Anafika nyumbani ni tofauti na mke wake aliyekaa.
Amina.
Sasa akifika nyumbani lazima huyu mama aanze na mgongo.
Ndio.
Usifanye kosa, anza na mgongo. Tekenya tekenya mgongo kwa kitambaa kile cha taulo chenye maji ya baridi. Mama unafanya hivyo?
Hallelujah.
Hawafanyi.
Wajukuu kivipi mzee wangu? Wewe! Wajukuu ni nini? Mama, tangazo silipo. Utawaelezea tangazo langu. Wajukuu wanataka nini kwenye chumba cha mke na mume?
Ndio hapo sasa.
Hapana.
Mke na mume. Ni bora chukua godoro weka jikoni waende huko.
Kweli. Ah!
Amen.
Wacha nikueleze.
Tueleze baba.
Mimi natengeneza madhabahu ambayo familia inatakiwa iwe na raha. Huwezi fanya hivyo bwana, huyo kaka akawa anajeuri hawezi.
Amen. Ndio.
Kweli.
Sasa unaenda kumwambia baba wa watu, unajua mtoto ni kama analialia sana, hemu nenda pale jikoni.
Ah ah.
Pakua. Wewe unaniambia mimi nipakue?
Ndio hapo sasa.
Mtoto kama analia, sawa. Hiyo ni faida, mimi ndio mtaji.
Ndio.
Sasa weka kwanza pembeni faida, shughulika na mtaji.
Eti. Ndio.
Mwache alie.
Asante.
Mpaka umhudumie Mungu.
Hallelujah.
Na inawezekana mtu ana mtoto wa kwanza, acha mambo yako wewe.
Hallelujah.
Anajua mtoto akilia sana atakufa. Wewe nani alikwambia? Kama nimemweka wakfu mwenyewe, weka kura alie tu. Kwani analia maziwa?
Hamna.
Hapana.
Lakini huyo baba anaweza alia akaleta maziwa ya kumbembeleza kwa sababu wewe umempa good couple.
Hallelujah.
Eh? Hizo dawa msitakagi, wacha nizilete.
Amen.
Sasa mnataka mpate miujiza wakati nyinyi wenyewe hamna adabu.
Sema baba. Kweli kweli.
Baba, mimi naona sipendi kwenye nyumba yangu, unafanyaje ili upendwe? Eh? Tunafanyaje ili upendwe?
Hawajui.
Eh? Hebu nieleze, unaamka saa ngapi?
Hawajui.
Saa 11 ukiamka unafanya nini? Uniambie ukweli nikuponye. Eh?
Anajiandaa kwenda kazini.
Lazima mambo yawe mengi. Mimi nakwambia, weka. Anaamka saa ngapi huyo mama?
Ah, mimi baba.
Namuuliza mimi tu.
Ah.
Wewe inawezekana mengine nakishughulikia sasa hivi. Pengine nimeshakiona hapa kipo.
Amen.
Nakishughulikia sasa hivi sasa hivi. Eh? Hapa. Anaamka. Sasa ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Dada usikasirike tafadhali.
Kabisa ni muhimu.
Ukiamka asubuhi na mapema. Sawa. Jambo la kwanza ujue familia inastawi kwa sababu ya huduma za afya ambazo ni chakula kinapatikana nyumbani. Ukamate sufuria zile unapika, uziombee, zifungue riziki ya shibe kwenye nyumba yako.
Amen.
Ukamate vyombo vinavyopakua chakula, umwambie Mungu, tulikula jana samaki tukawa na pilau, haiwezekani kesho kutwa tule dagaa kwa kukosa chakula, tule dagaa kwa sababu tuna hamnazo. Wewe sufuria na wewe sahani, umejua kilichofanyika jana. Sitaki umaskini wa kupungukiwa chakula, na wewe vyombo umenisikia, na roho zinazokaa kwenye vyakula umenisikia, na roho zilizoondoka kwenye makombe umenisikia. Unaweka pembeni. Umenielewa? Ukimaliza uende ukamate chupa ya chai na vikombe vya chai. Hiyo ni mapema. Hiyo ni Kamata vikombe, zungumza jambo. Kamata chupa za chai, zungumza jambo. Ukimaliza uje utamke amani kwenye sebule. Unapita. Umenielewa? Pita kwenye dining, zungumza nayo. Zunguka uongee na madirisha. Roho zisiingie za faraka. Nimewahi kufundisha kwamba kuna roho zinapita madirishani kuvuruga miji. Zinapita kwenye milango kuvuruga miji. Uongee. Ukimaliza rudi ndani, kamata nguo za huyo baba. Ziongeleshe. Zipake neema, mafuta, utisho, nguvu kwa ajili yako. Apendeze kwa ajili yako. Umenisikia? Ukimaliza andaa mazingira mazuri kwa ajili ya yeye atoke ndani ya nyumba yako. Hana anachoweza kutaka kwa mtu yeyote. Yaani ukifanya hivyo wewe mwenyewe utanipenda tu. Msalaba.
Hawaziandiki kodi babu unazotoa.
Eh? Na sasa hapo tunatengeneza kanisa huru. Kanisa huru linaanzia kwenye familia.
Kabisa.
Huwezi ukawa huru madhabahuni, huna uhuru kwenye familia. Kila siku tunakuwekea Roho Mtakatifu, unafika nyumbani unatibuliwa, Roho Mtakatifu anakimbia. Ndio maana ukiwa kanisani unapata wingu la maombi, ukifika nyumbani huna wingu la maombi.
Alipo.
Nini kimetokea? Umekutana na roho ambayo inafukuza Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya tena mazingira mazuri. Tufanyeje? Andika hiyo dawa itakusaidia.
Amina.
Pambana. Umenielewa mama? Eliza, unapambana mama? Eh? Bwana naendelea kwa huruma. Kwani hutaki? Hutaki niendelee? Sasa wale ambao wanasema sasa kama mama baba kama mimi wa kwangu, yani ambaye yani wapendi chochote umfanyie, una tekniki. Hauna tekniki, nakupa tekniki.
Amina. Sema baba.
Hatuanzi kama hujawahi fanya jambo la kukata mgongo wa mume wako, usimshtukize. Make your conversation. Zungumza naye. Yaani onyesha huruma. Unamhurumia sana. Sema mimi yani najaribu kuwaza kama kazi unayofanya. Masaa 8. Alafu unaoga maji ya baridi. Bwana, hilo jambo ni gumu sana. Naomba nikuchemshie maji na usiyafanye kwa ya baridi zaidi. Tufanye diluting ya ibaki na moto moto. Sema haya yananiunguza. Tutaanza tufanye massage ya mbalimbali. Anashangaa, mimi nataka nioge peke yangu, bafuni huko na kitambaa unacho na kila kitu. Ya tulie, usio na wasiwasi. Wewe bana unaanza mambo ya utani, sio utani. Mimi najenga mji.
Amen.
Atakuwa anashangaa shangaa, unaanza kufanya jambo. Tuende vizuri. Ema anajaribu kujiuliza hivi jambo litakuja liingie kwenye nyumba yangu lini? Litaingia. Wewe kuwa na imani.
Amen.
Kuna mtu mmoja mwenye maka anasema ila mke wangu alichonifanyia leo ajaje. Angekuwa amekuja. Nabii alikuwa anampasua asubuhi asubuhi na jioni na yeye ananifanyia jioni.
Amen.
Usiwe na haraka.
Arekodi ampelekee.
Rekodi mpelekee. Umepata kibali.
Haleluya.
Naomba nisomee
Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 12.
12, usikie nguvu za vita kwa wana wa Mungu.
Piga vita
Unasikia?
Amen.
vile vizuri vya imani.
Yaani unapigaje vita ukiwa umeokoka? Kumbe kuokoka ni vita mama. Anasema vipige vita vizuri vya imani.
Vya imani. Shika vizuri.
Kwa hiyo basi ili uwe na imani, imani inapiganiwa. Umeokoka utakutana na watu wanakuambia makanisa ya warokole. Wale walishachanganyikiwa tu vya wavimu. Sasa imani lazima uipiganie. Unaipiganiaje kaka? Bro, vipi? Unapiganiaje hiyo imani? Au unasema wameshasema kwamba vya warokole havina maana hiyo. Ngoja niachane navyo. Unapiganiaje imani yako? Eh? Anastasia, unapiganiaje imani yako? Anasema upigane vita ya imani na vita yako iwe nzuri. Maana yako upigane kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho zaidi. Vita vizuri ni vile ambavyo unaweza kumkamata mtu ukamkata shingo Asubuhi mkakaa mezani mkanywa chai.
Amen. Amen.
Hiyo ni vita nzuri. Wewe unaweza? Au ukishampiga rohoni unatoka umekasirika hutaki muongee. Utakuwa umefeli. Lazima umpige na asubuhi mnaongea vizuri.
Haleluya.
Wewe usije ukazani mazungumzo yako na adui yako yatabadilisha ulichoomba usiku, hayawezi. Ulichoomba kitabaki vile vile na mazungumzo unayozungumza yatabaki vile vile. Kwa hiyo utaendelea kupata ushindi kwa sababu unaelewa aina ya vita yako unayopigana ni ya namna gani.
Haleluya.
Soma.
Ndio.
Aha.
Shika uzima.
Eh?
Shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele za mashahidi wengi.
Shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele za mashahidi wengi. Inatakiwa watu ambao wanakuona kuokoka kwako ndani ya mwezi mmoja walione badiliko la imani yako. Kwa imani ya mwezi mmoja, unapokuwa na miezi miwili waone mabadiliko ya mwezi mmoja na miezi miwili ya imani yako. Wanapokuona baada ya miezi 6 wayaone mabadiliko ya kuamini kwako kwa mwezi mmoja na miezi 6. Sasa huwezi okoka Jackie, wewe una imani ile ile tangu umeokoka miaka miwili bado ni wa vile vile. Wewe vipi? Hapana, lazima watu waone kwamba unaongezeka, unakuwa. Imani yako kama ulikuwa unaamini mambo madogo madogo, unaweza kuamini mambo makubwa. Kama ulikuwa unaongea mambo manyonge, unaweza kuongea mambo makubwa. Kama ulikuwa unajiona kuwa wa kawaida, basi ujione kuwa sio wa kawaida kwa kiwango unachojitoa dhabihu mbele za Bwana kwa imani yako. Haleluya. Kuna mtu mmoja amekasirika, anasema mimi nimekasirika. Agnes, unanielewa au nielewe? Umenielewaje? Tuambie. Ona sasa. Kumbe hajanielewa. Umenielewa? Haya, tuambie sasa umeelewaje? Umenielewaje? Mweke maji atuambie amenielewaje. Umenielewaje? Inawezekanaje mimi Pontian Peter nimekuja Mwanza hapa na imani kubwa ya kufanya mambo makubwa, unaanza kuishia kwenye mambo madogo? Maana yake you are not have exchange for what you do. So if you want to show people that you believe God, you need to make change for every each what you do. Mpigie makofi haraka.
Amen.
Lakini unapiga makofi unaelewa kweli? Mimi nataona mambo yaliyotendeka hapa kwenye mwezi wa 6 hayatendeki hapa kwenye mwezi wa 7. Kwenye mwezi wa 7 tunatenda mambo mengine ya viwango vya zaidi ya mambo yaliyotendeka wakati uliopita. Hiyo inaonyesha imani yetu inakuwa na kuongezeka. Je, wewe unaongezeka? Tuambie mama, umenielewaje? Oho. Hajanielewa. Maana kama hawezi kuongea hajanielewa. Sawa, wacha tumueleweshe zaidi. Wewe umekuja hapa, kama ulivyokuja ndivyo ulivyo, kiuchumi, kifamilia, kimaisha, kiroho. Ina maana wewe upige hatua. Umekuja hapa unategemea sana mkono wa nabii kuombewa. Baada ya mwezi mmoja, wewe dada hujapata andiko lolote la kujisimamia, ukaomba angalau saa 11 mpaka saa 12. Bado. Si useme na mimi nakusikia. Ni hebu niambie. Mimi niombee vile vitu ambavyo ni compatible. Niombee vitu ambavyo ni compatible. Alafu vitu ambavyo ni vya kawaida unavipigania. Kaka hajakuachia matumizi. Unakuja baba aachi hela. Sasa hayo mambo ni yako. Yameshakuwa kwenye una mwaka na mimi. Unaanza tuombee tena mama aache matumizi. Wewe mama kazi yako ni Sikia matusi yenu hayo, mnanitukana mimi. Baba yenu huwezi amini, nimemuomba aniachie hata 5,000 baba aache. Na nimeona alikuwa na hela kama milioni 1, hata 500 hajaniachia. We mama, hiyo kazi ni yangu ni yako. Mwaka mmoja ulio na mimi una faida gani hapo kwenye hiyo nyumba? Sasa inatakiwa nimwambie Mungu amletee huyo baba mwanamke mwingine, wewe ufai. Kama una mwaka mmoja na mimi bado unaleta maombi tuombee mume wako aache matumizi, Natakiwa nimwambie Mungu aivunje hiyo ndoa akutoe. Sema amina. Wamama hapo wanajisikia vibaya sana. Wanasema kwa kweli leo baba hujaleta jambo jema. Inawezekanaje wakati wewe unatafuta pesa mtaani, mimi nilikuwa ninatafuta amani ya familia, nalea watoto, nafanya usafi, nafua nguo zako. Kwa wote tulikuwa kazini. Utofauti ni kwamba mimi nilifanya kazi ya kutunza amani, wewe ukafanya kazi ya kutunza familia. Sasa ninatakiwa nitumie kazi ninazofanya nyumbani kuinua wewe moyo wako kuona thamani ya sisi kwenye nyumba yako. Yaani wamama sasa hapo wanajiambia moyoni mwako, baba hama hapo. Mimi siwezi kuhama hapo.
Amen.
Hapo mimi siwezi hama. Eh? Yaani baba, watoto wangu vichomi haviishaji. Wewe unaombaje? Vichomi vya watoto ni kazi unayonipa tuna miaka 2 mimi na wewe. We mama, unaleaje watoto wako? Watoto wako wanajuaje na mama yetu ni kiumbe aliyeokoka? Lazima watoto wako waweze kujua unapoamka asubuhi uwe na uwezo wa kutabiria watoto wako unachotaka kitokee. Mtoto anakuwa anajua leo mama ameniombea niwe na akili nzuri shuleni. Kwa hiyo atapambana kusoma ili azalishe wazo la maombi yako ya alfajiri. Wewe unafanyaje nyumbani? Watoto wanapoenda shule unaongeaje wewe mama? Baba, ombea watoto wangu, yani mimi naona akili hazieleweki. Wewe umefanya nini? Mimi natakiwa niombee watoto mama Ndosi. Kesi ambazo zimekushinda. Uniambie kabisa tena kwa uaminifu. Yaani watoto nimewapeleka msalabani baba, nimeombea mwezi mzima. Lakini kiukweli vita walionayo imenishinda. Tunataka mkono wa Mungu juu yako. Namwambia walete Jumapili. Naam. Sasa wewe ukiwa mlokole wa kutegemea kila jambo ni mkono wa profeti, hapana, haiendi hivyo. Na kutegemea wewe uwe mchungaji wa nyumba yako baba, nategemea wewe mama wa hiyo nyumba uwe mama mchungaji wa nyumba hiyo. Watu wanaokaa kwenye mtaa wako wasikie sauti ya mama inaimba nyimbo za kumtukuza Bwana na kuabudu, wamsikie baba anahubiri neno la uzima kwenye ile nyumba, waanze kusema hii nyumba hapo jirani, huyo ni mchungaji na yeye ni mama mchungaji. Waanze kuleta shida zao hapo kwako, uanze kuwaombea na kuwaelekeza, hiyo neema umeipata wapi? Mliongeze kanisa. Unafanya kazi hawakuiti mchungaji, hutaki kuabudu hapa. Yaani wewe ni kijana unafanya hapa huduma, ni mshirika hapa, kule kwenu hawakuiti mchungaji, una mateso gani? Lazima wakuite mchungaji, watakuwa wanaona namna unavyoongea, unavyokuwa tu, yaani mifano yako. Wakiuliza swali unasema Biblia inasema, sio mpaka hao wanajua. Wewe sema tu Biblia inasema hili jambo nataka kwa vibaya. Unaleta hekima ya Biblia, unasoma andiko, unamaliza, unadadavua. Utaona wanabadilisha, hawakuiti tena Stefano, hawakuiti mtumishi.
Amen.
Unajua tayari hapo nimejitambulisha.
Amina. Imekuwa baba.
Ni sawa sio sawa?
Imekuwa.
Sasa lazima uhakikishe unaweza kutambulisha. Lakini Sofia, tunapangana mimi na wewe. Tafadhali sana. Ni lazima ujitambulishe. Lazima ujitambulishe. Wewe wamewahi kuita mama mchungaji? Wewe hapo Grace. Ni wapi? Wamekuta mama mchungaji lini? Hapana. Huyu ana mateso gani huyu mama? Yaani unajua walokole wote wa mama wanaitwa mama wachungaji kama unaelewa, lakini sio hivi hivi. Wababa wote wa kiroho waliokoka wanaitwa mama, wanaitwa wachungaji. Kwa nini? Wanakuwa wanaona una vitu vya Yesu ambavyo wao hawana. Unakuwa jibu katikati ya mambo yasiyo na majibu. Mama mchungaji, mpaka wewe una habari. Mama mchungaji, hujui tu. Sema wanaita nani, unaenda kugeuka unaangalia. Wamekuona usiku maombi uliopiga yameongea kwamba wewe ni mama mchungaji. Kama unaamka asubuhi unasema nimeona panya nyingi zimeanguka kidogo, zianguka kwenye chakula. Nabii uko wapi? Halo, halo baba nabii. Halo baba nabii.
Amefeli.
We kaka, we baba unajizalilisha kwa mke wako. Maana mke wako ana imani na wewe kama baba mwenye familia unaweza pigana mashetani ya familia wewe.
Navyomwangalia huyu, mbona kama kabisa anaonekana na akipiga maombi tunafanikiwa, mbona anafeli? Anapiga piga tu simu, anapigia Pastor Esther, mbona yeye anaweza kuomba? Omba bwana. Mmenikasirikia eti?
Hapana.
Wangapi hawajakasirika?
Amen.
Basi piga vigelegele kama hujakasirika. Nataka nikwambie, kama mke wako akikuletea hoja ambayo unaona majibu yake hauna, yeye anaamini unayo, ni bora uende nje useme nasikia mkojo.
Amen.
Mimi nasikia kukojoa. We subiri nakuja na nasikia kukojoa. Nakuja.
Amen.
Nipigie simu. Usinipigie simu mimi ndo niombe. We niulize, baba, nimepigwa swali hapa na ni la kiroho. Hivi naweza anzia wapi? Nakupa mistari.
Amen.
Unanielewa? Nakupa. Piga mstari fulani, piga na mstari fulani. Ongea ufunuo fulani, ongea ufunuo, unarudi.
Amen.
Naambia mimi nimeshakojoa lakini ulichoniuliza mkali nikueleweshe.
Hallelujah.
Unaanza kumpangilia. Anatoka bana anasema I say, kumbe bana sina kilaza mimi na mume. Yule ni wa moto. Ataanza kuambia wenzake kwamba mume wangu alipambanua jana maandiko sijawahi kuona. Yale mafunuo sio yeye, ni Mungu amemtumia. Kumbe tulianzia kwenye madhabahu. Safi kabisa. Lakini usionekane kwamba wewe ni mnyonge kila siku.
Hallelujah.
Unakuja kulima ngwara hapa kanisani kila siku na mke wako na mume wako anaona, anashangaa sana. Wewe si muombe yule mama. Si useme basi. Unaona msalaba amekasirika sasa. Mama Jackie, wewe unaombea nini? Mungu namuombea, Mungu amesema muombe. Mungu ana shida gani? Mungu yeye ana shida gani unamwombea Mungu? Amenielewa? Kiujacho moyo ndicho kiutokacho.
Amen.
Alichojibu ndio, angenijibu tofauti na hilo, maana yake ananidanganya. Ni sawa?
Amen.
Sasa nafasi yako wewe ni ipi unayocheza wewe nani? Hii wewe hapo. Nafasi yako ni ipi unayocheza nayo? Unakaa nyumbani masaa 12 peke yako. Unaombaje? Nusu saa inatoka. Huwezi kuwa na uchumi mzuri nusu saa. Huwezi. Lazima uvuke viwango. Yaani umenielewa? Au hujanielewa? Kwa kuna vitu vingi lazima upigane. Watoto wako hawaeleweki, unaona umezaa watoto wa kiume wana mawenge. Hawaeleweki. Wewe unakuwa unamwona tu barabarani na wadada anatembea tu. Hana habari. Ameacha mipango yake. Anawaza mambo ya wadada. Wewe mama, kabla hujamleta kwangu, una hatua gani uliochukua ya dhati itakayogusana na nia ya Mungu ndani yangu tumpiganie? Aya, vyote vimekushinda. Una sadaka gani sasa umeleta kama dhabihu iwe sehemu ya vita yako? Sio nauliza hapo, mbona mjibu? Muone Madereka anavyoniangalia kwa hasira. Usikasirike mama. Mimi nafikisha ujumbe wa Bwana kama alivyonituma.
Amen.
Si unieleze mama. Nimeona roho ya mauti kama inasambaa kwenye nyumba yangu. Wewe umefanya hatua gani? Kwa wewe unakuja kunipa mimi mauti yako na familia yako. Inabidi ukiniletea mauti ulete kitakachokufa baada ya mauti hiyo, ambacho kitatuwekea mimi na wewe mpaka wa kuwa salama.
Amen. Amen.
Sasa kama unaona watu wanakufa, unakuja niambia baba niombee na roho ya mauti, ina maana unamaanisha nitoe roho ya mauti kwako ije kwangu mimi ndo nife. Ndio maana yako. Ndio maana yako. Si ndio maana yako? Ili mimi nisife katika roho ya mauti inayokutafuta, lazima kiwepo kitakachokufa kati ya mimi na wewe, kibakize usalama wetu. Ndio maana kuna kesi mimi ukiniletea, namwambia mama, leo nilikuwa nimefunga, hemu pika maziwa hapa. Nini? Niepukane na hii ajali mtu amenitumia. Anasema baba una matatizo gani? Niambia kuna jambo nasikia. Kwa sikwambii na kuna. Eti mama, natoka hapa nasema nimefunga maombi. Ikifika saa 6 nasema mama, hebu nichemshie maini hapa. Nije nini? Nini nataka kujitoa kwenye mtego wewe unataka kuniua. Niambia mama, kuna mama mmoja ananipigia simu anataka nife. Sasa ili mimi nisife, hata maombi yangu haya nayoomba naahirisha. Hebu pika nini? Mama anashangaa. Baba, umesema umefunga. Mimi namsikia Mungu, wewe usikii. Mungu ameniambia pika nini? Ili nikuepuke. Roho ya mauti ikurudie ulioniletea. Wewe umeniona hapo nina akili nzuri. Umekasirika bila shaka.
Baba, mauti, mauti kwenye familia, nimeona mume wangu anapata ajali. Kwa hiyo unaposema baba utuombee, maana yake mimi ndio nipate ajali. Kama hutaki nipate ajali, unaponipa jukumu la kuombea kitu kibaya kwako, uwe na kitu ulichonacho kitakachobeba ile roho. Baba, nina utasa wa miaka mingi. Mimi niombe utasa uishi ili mimi mke wangu akamate utasa? Hapana. Lazima uwe na kitu kitakachobeba utasa huo. Nimwambie Mungu, sadaka hii aliyoleta huyu mtu ibebe laana ya utasa alionao, ili mimi nikae salama nisiwe tasa, mke wangu akae salama asiwe tasa, na wewe usiwe tasa kwa sababu ya dhabihu umetoa. Hata usipopiga makofi umebarikiwa. Narudi kwa mama. Makofi uliopiga ni ya kubarikiwa. Haya, amesema amina, amebarikiwa. Mwenye kakaramu amefanya vizuri, nakaa nako. Nakuwa nawachonda hivi kidogo, nafanyia hivi. Ni ya nani kweli? Na basi naitumia hii kalamu, nakuwa nafanya hivi. Nakaa nayo. Umenielewa? Eh? Huyu hajanielewa. Yaani baba, ninaona kama mtoto wangu wa pili anakamatwa kichaa. Naomba uniombee. Njoo umejipanga kupambana vita hiyo ya huyo mtoto. Hatupigani hivi hivi mama. Ndio maana maombi mengi watu tunawaombea hawaoni mabadiliko ya tunachokiomba, kwa sababu hakuna kinachonena baada ya maombi tunawaombea.
Amen.
Niombee tu Bwana, niombee tu Bwana.
Ndio.
Unajua Biblia inasema alitoa bure, na nyie toeni bure.
Ndio.
Ametoa bure uokovu. Ametoa ukombozi kwa mwili na kwa damu.
Haleluya.
Ni sawa?
Ni sawa baba.
Uokovu umetoka bure, lakini ukombozi umemhitaji yeye afe pamoja na damu yake imwagike.
Ndio. Haleluya.
Sasa nguvu inayodhihirika, si sawa, ambayo tunaiona.
Baba, naomba arudi nyuma kidogo tuanze uingie hapo.
Naam, nirudi tena nyuma.
Yaani kwenye wokovu hapo kaongezeka.
Asante sana. Anasema rudie pale kwenye wokovu. Anaposema mmepata bure, toeni bure. Usimuhubirie mtu injili kuokoka alipe gharama, kwa sababu wokovu huwezi kuununua. Wokovu is free of charge for everybody. Neema ya wokovu inamwangukia kila mmoja free of charge, lakini restoration is the cost you pay. Naongea Kimakonde. Ukombozi ni gharama. Yeah. Nitakuwa nawaona. Baba, mimi hapo naponiona matako ni kama hamna. Naambia sawa. Baba niombee. Naambia jambo hilo limeisha. Unaamini nimekuepuka. Mimi nimekuepuka. Mimi matako yangu ndio yaje aregee. Haiwezekani hiyo.
Amina.
Nimekuepuka kabisa. Nakwambia hilo jambo Bwana amelifanya. Alafu ili uweze kudhibitisha wa muujiza, hebu funga siku 3, usikie uchungu wa njaa kavu siku 3. Usikie hicho kitu. Ndio utajua kupata nguvu pia ni jambo haliji kwa neema, linakuja kwa kujitoa mwili wako kama dhabihu. Niko vibaya, niko vizuri? Hebu sema basi amina nzuri. Bwana nikasirikia utafikiri si imekuwaje. Sasa yale maarifa tulipata zamani, umetoa bure, umepata bure, toeni bure, ni sawa mama. Wewe ulipokuja hapa kanisani umekuta kuna kiingilio hapo mlangoni? Hamna kiingilio jamani.
Amin.
Umeingia bure, utatoka bure.
Amina.
Sasa kama unataka uingie bure, utoke na kitu, una nini mkononi mwako?
Amina.
Umekuja bure kwenye madhabahu, ila unataka utoke na kitu. Ndugu yangu, maombi tunayoomba, maombi tunayokuombea hayatoshi kukupa kitu kutoka kwenye ibada, hayatoshi.
Amen.
Nimekuja kufungua fahamu za watu, tutoke kwenye ile mentality ya unyonge, tuwe na nguvu. Agnes Amina, sikuulizi tena, nimeshatoka huko, wala usijisikie vibaya, sawa?
Monica, haleluya. Kwamba nataka baba unifungue kizazi. Nikufungue kizazi kifungo cha mke wangu. Kinachonipa nguvu ni nini? Mtu anasema hivi, huyu kwanza atakuwa na jambo jema. Anataka kutupoteza. Mungu amekuja mwenyewe kufungua watu, amewataka watoe. Yesu alimfungua mtu, ni sawa, alafu akamwagiza kwa tatizo hili ambalo nimelifungua, beba sadaka umpelekee kuhani wako. Kwa nini anamwagiza apeleke sadaka? Huyu alikuwa ana magonjwa, amekombolewa kutoka kwenye roho ya magonjwa, awe na uzima, ili ile roho isije kuwa vurugu ya madhabahu, isije kuwa vurugu ya huyu aliyefunguliwa. Ni lazima aweke kitu kitakachokuwa mbadala. Yaani kama ikiinuka vita inataka ije ikupige, inakuta sadaka imeweka ukuta. Jamani, mnakasirika.
Amen.
Na ndio maana mimi nawafundisha hekima. Haya mambo mnafanyia mchezo, lakini hizi ni hekima ambazo Mungu anaziachilia kusaidia madhabahu. Kwa mfano, mimi Mungu amenipa mafunuo mengi kwa habari ya marango. Kaka, usifanye hivyo. Nakutegemea sana. Wewe hujui tu. Nakutegemea ili elimu ikuingie. Mimi nimekuwa nafundisha kwa habari, nafikiri mara nyingi huwa naongoza maombi ya marango. Na this morning nimefungua marango. Nimeyafungua sikuyafungua? Nimefungua marango. Lakini hii amini, unaposikia nimezungumza malango ya Jumapili, malango ya Jumatatu, malango ya Jumanne, malango ya Jumatano, malango ya Alhamisi, malango ya Ijumaa, malango ya Jumamosi, malango ya Jumapili. Ina maana kila mlango unaofungua kwa siku lazima uwe na sadaka ya huo mlango. Nakasirika, niko kwenye kupambania imani. Tunapambania imani. Kwa mfano, tunakuwa tunafanya ibada za mwisho wa mwezi kuteka malango ya mwezi ujao. Na kwa neema ya Mungu anatusaidia, tunaombea siku kwa siku kwa siku 30. Nafanya hivyo kwa uaminifu. Na nikiwa niko hapa ninaweza washa taa na nuru ya madhabahu kwa ajili ya watu. Kwa sababu taa haiwashwi kuwekwa chini ya pishi, inawashwa iwaangazie wote waliomo ndani ya nyumba. Nikimaliza ninaweka uvumba na manemane pamoja na ubani kwa ajili ya harufu nzuri juu ya watu wa Mungu. Alafu unaweza shangaa, mtu anakuja anataka ateke malango ya mwezi mzima, ana 1000 kwenye bahasha yake. Ni ngumu sana. Nikiongea hivyo mnakasirika. Sema nabii anataka kuanza kuongea mambo ya hela hapa. Siongei mambo ya hela. Ninaongelea mambo yanaweza kukusaidia. Sasa mimi nikapata ufunuo wa kitu kimoja na nimefanya hivyo. Mwanzoni kabisa mama anajua. Mimi sio kuhani ambaye ninaagiza watu wafanye kitu ambacho mimi sifanyi. Hapana. Hata kazi yote ambayo naifanya hapa madhabahuni yoyote, iwe ni kujenga, iwe ni kufanyaje, hata mimi gharama yangu inaingia tena, ya kwangu inaweza kuwa ni kubwa kuliko hata washirika. Kwa nini? Sihitaji kuwa kama waganga wa kienyeji anakuambia toa mtoto wako kafara nikupe utajiri, nikupe simu. Kwa nini matajiri wengi wanaweza pata utajiri kwa watu maskini? Ni kwa sababu wanachoweza kufanya matajiri kama sehemu ya maisha yao ya dhabihu, yule mganga hajafanya. Mimi nimekuja, umeniambia toa mtoto wako wa kwanza nikupe utajiri, nimemtoa, umenipa utajiri. Wewe hujatoa mtoto wako wa kwanza, huwezi kuwa tajiri kwa sababu kanuni iko pale pale. Ndio maana unaenda kwa mganga unamkuta kwenye kibuku, alafu anakuambia ndani ya mwezi mmoja utajenga ghorofa 3. Na ni kweli anachokuambia ukitoe, ukifanikiwa ukifanya, tayari ile nguvu ya miungu inafuatana na wewe kufanikisha kile ambacho wewe unataka. Kilicholeta ambacho unataka ni nguvu ya dhabihu uliyoweka kwenye miungu ile ikaipokea. Sijui kuna mtu naongea naye?
Ndio baba, ndio, ndio.
Naongea na wewe hapo.
Ndio.
Sasa wewe hujawahi kuona kuna wachungaji wengi ambao hawana fedha na maisha? Ni wengi. Anaweza tangaza jambo, jamani, tunafanya jambo fulani, alafu yafanye. Wanafanya watu, yafanye. Ina maana yeye hawezi pata hicho kitu. Sijui mzee Ambrose unanielewa? Yani anaweza mchungaji anatangaza hapa anasema, tunataka tufanye ukombozi wa fedha. Mimi hata wakati mimi nakomboa uchumi na fedha, mimi nimetoa fedha za kukomboa kuanzia kwenye 50 mpaka 10,000. Nilifanya hivyo. Ni sawa sio sawa? Chochote ambacho hata Nilipoanza mimi habari ya marango ya mwezi, marango ya kila siku, mimi naweka bajeti. Mwanzoni nimeweka sadaka yangu ya mbegu kwenye bahasha, mama alisimama nayo, ni mbegu ya kwanza 20,000, ni mbegu. Nikaweka marango ya kila siku 1,000 moja ambayo ni 30,000. Kwa kwenye bahasha yangu nikaweka 50,000. Nataka nini? Nataka kila siku ifunguliwe marango yake kwa uwezo wa mwanzo kwa shilingi 1,000. Kwa 1,000 yangu iongee asubuhi habari ya marango ya siku itakayoanza kwenye mwezi. Umenielewa? Umenielewa? Wewe hujanielewa. Ngoja nikueleweshe mama. Siku yako kuwa ya baraka haishi kwenye kuomba, haishi kwenye kumtaka Mungu aingie. Lazima uwe na sadaka ya marango. Marango ya siku, marango ya wiki, marango ya mwezi. Tunapokuja hapa kwenye maombi ya tarehe 1, ambapo ni vizuri sana wewe kumaliza wiki yako nyumbani mwa Bwana ili upate nguvu ya matamko ya wiki inayokuja. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana wewe uanze mwezi mpya kwenye marango ya Bwana ili utamkiwe nguvu ya siku zote za mwezi katika wiki zote. Ni sawa? Sasa basi nikasema mimi ninaanza hivyo, nitakuwa ninaandaa sadaka yangu ambayo ni shilingi 1,000 moja kwa kila siku, ambapo kwa siku 30 nitakuwa nina 30,000, ambapo kila siku siwezi ibiwa baraka yangu, maana tangu nilipoomba nilitoa 1,000 isimamie mafanikio yangu ya siku nzima. Kama kuna mpango mbaya, kama kuna jambo baya linaandaliwa kwenye siku, sadaka yangu itaongea kinyume na mabaya kwa mema ambayo nimeyaomba, na sadaka itakuwa shahidi. Ni sawa? Hayo ni malengo yangu. Mwezi ambao tumeumaliza, mimi kwa sababu nimeshatoa. Ni uongo na usema jamani? Tumeweka kwenye bahasha yetu 1,000 moja, ndio uwezo wetu tulioanza nao sisi. 1,000 moja. Tunaweka 1,000 moja kwenye bahasha ambayo inakuwa ni shilingi ngapi? 30,000. Kila mwezi tumemtolea Mungu sadaka 30,000 ambayo ni shilingi 1,000 moja kwa siku. Sasa nataka viwango vya mwezi wa 8 ni sawa, visiwe viwango vya mwezi wa 7. Na kuna vitu ambavyo mwezi wa 7 ninatamani Mungu avifanye, vinaweza visifanyike kwa sababu nguvu ya sadaka yangu ya marango ya mwezi wa 7 yamekuwa ni mambo madogo yasiyoweza kuvutana na aina ya neema ninayotaka kwenye mwezi wa 7. Sasa najipanga kwenye mwezi wa ngapi? Wa 7. Ninapokuwa naingia kwenye malango mapya ya mwezi wa 8, hatutaweka kwenye bahasha 30,000, tutaweka 100,000, ili yale ambayo yalitakiwa kufanyika hapa yahamishwe, yaungane na mwezi ujao. Mwezi wa 8 uwe ni mwezi wa mabadiliko zaidi ya kuongezeka kimapato. Nimewapa siri mama wanakasirika. Mama hebu waelezee. Sasa basi, na hawakasiriki, yanaingia.
Kasiriki yanaingia.
Asante sana. Sasa uwe na uwe, yani shilingi sijasema ni lazima uweke 1,000. Inategemea na unavyotaka Mungu akufanikishe. Unaweza weka hata 10,000 kwa siku. Unaweza weka hata 20,000, kutegemeana na unavyofanya na unavyopata. Lakini kama una uchumi wa mwisho kabisa kabisa, usikose 1,000 kwa siku. Na ngoja nikuonyeshe. Na 1,000 hiyo ya kwako usiitoe kanisani. Andaa kibubu chako nyumbani. Unapoamka asubuhi, chukua 1,000 iweke pale baada ya maombi, uende kazini kwako. Itakapofika tarehe 1 ya mwezi mpya, chukua bahasha yako, weka hizo sadaka zako zote za mwezi, ambapo maombi yako yote ya tangu tarehe 1 iliyopita mpaka tarehe 1 hii, wewe una sadaka iliyozungumza kila maombi uliomba. Hakuna aina ya ombi linaweza kupotea ikiwa sadaka iko nyuma ya ulichokiomba. Nimesema sijasema? Nimesema sijasema?
Amen.
Wangapi wanaona akili zao nimeziweka huru?
Wa kwanza ni mimi baba.
Wa kwanza ni wewe. Asante sana. Mzee anasema yeye ni wa kwanza.
Amen.
Mzee wa dini hata alimuingii.
Baba, nina ushuhuda kwa jambo hilo.
Haya, wape ushuhuda.
Kuna siku nilipata neema nikaongea na baba siku tatu hapo chini upande wa choo. Baba akawa ananiambia Mungu amemwambia tufundishe jambo hili la kufungua malango ya siku kwa sadaka.
Jambo hilo nikalibeba, nikapata mpenyo kwenye moyo wangu, nikaanza kuchukua hatua tangu siku ile. Nikafungua kibubu changu nyumbani. Leo ni siku ya tatu namwona Mungu akinihudumia kwa upande wa uchumi kwa viwango vikubwa.
Haya. Huyu anafunguliwa uchumi kwa sababu amesikia lugha hii Mungu anaongea. Ngoja nikwambie Mariamu.
Amen.
The way mimi naweza kuwa na uchumi mbaya, lakini siwezi kuwa na uchumi mbaya kufanana na wewe. Kwa nini? Siku yangu nikiifungua mimi, nje ya kwamba nafungua malango ya hiyo sadaka nayoweka, lakini mimi na sadaka ambayo huwa naiongeresha na ninaitoa kwa Mungu kwa ajili ya malango ya kila siku, ili nisije kuwa na mambo magumu kwenye mambo. Mimi naogopa sana maisha magumu leo.
Amen.
Naogopa sana. Mimi siwezi kuwa na maisha. Hapana Bwana Mungu anakataa bwana maisha magumu bwana wewe kaka. Maisha magumu hii ni utumwa.
Amen.
Lazima ukatae. Sasa mimi nafunza kufungua malango. Kiwango cha chini kabisa cha uchumi wa mtu asikose 1000. Na uandae kibubu chako nyumbani kama madhabahu ambayo inabeba dhana nzima ya familia yako kwa maombi.
Amen.
Alafu uje tarehe 1 hapa.
Amen.
Moyo wako unalia. Labda wewe una uwezo wa kuweka 2000, una uwezo, haina limit, lakini usiwe chini ya 1000. Weka kwenye bahasha hii. Weka. Tukita tarehe 30 si sawa? Au tarehe ile ya mwisho tunaweka mambo makubwa ya ibada, tunafunga mwezi, tunafungua sasa. Wewe ndio unakuja, iwe ni siku ya katikati, acha vyote. Usianze mwezi mpya ukiwa nyumbani, ni kosa kubwa. Hata ukiwa kwenye kazi, yani weka mipangilio ambayo itakufanya tarehe 1 ya kila mwezi uwe kanisani, kwa sababu ibada naiongoza kwa unabii mwingi ambao unafungua malango ya mwezi unaofuata. Na kiukweli mwezi ambao tumeanza hiyo program ya kwamba tuingie kwenye miezi kwa malango, naamini mambo yako hayajakaa kama yalivyo. Mama Bwana ni shahidi, tumefungua malango ya mwezi wa 6 asubuhi na mapema. Mungu akatenda miujiza. Nilikuwa naye huyo mama akaona vitu vya ajabu sana. Mungu akatenda mambo mawili makubwa yanayotisha kwa, akajiuliza baba, mambo ni namna gani? Nikamwambia ni malango mapya. Ni ushuhuda mkubwa sana wa Mungu amefanya. Sasa lazima niamini ninachokwambia, kwa sababu najaribu kufundisha kitu ambacho kinanisaidia. Mimi ni mtu ambaye Mungu amenifundisha nisiwe na roho ya kufunga njia za watu wengine kufanikiwa. Kama mimi nimewahi kufanya kitu kikanifanikisha, ninatamani na wewe ukifanya ufanikiwe. Wangapi wamenielewa? Hiyo elimu imemkamata mtu. Hiyo elimu imemkamata mtu. Hiyo elimu imemkamata mtu. Seriously, mtafundisha kwa nafasi yake, lakini pata huo mwanga na uende nyumbani uanze kusema mimi leo tarehe ngapi?
12.
Ninadaiwa kwenye kibubu cha mwezi wangu wa 7. Sijaweka chochote, natakiwa niende niweke hizo sadaka. Zianze kuongea kila siku, iwe imefunguliwa kwa Bwana. Alafu inapofika tarehe 30, tarehe 1, hata kama umesafiri, naomba utoke ulikosafiri, urudi kwenye madhabahu, uanze mwezi wako na Bwana na sadaka yako. Tuje kweli jamani, nyie si ni mashahidi? Ibada ambayo tunafanya tarehe 1 kweli unaziona ni za kawaida? Eh? Wewe jaribu kuwaza tarehe za ibada za tarehe 1 zimewazaa wale vijana wanatupigia vyombo, simama waone. Hawa si ndio tumewaleta hao vijana? Safi. Hawa yaani unapo hivi kweli sifa hujaipenda? Wapigie basi makofi, acha wivu. Sasa Mungu asingekuwa amenipa mafunuo ya kufungua ibada za malango ya mwezi mpya, wale wakaka tusingekuwa tumewapata. Tumewapata kwenye huo ufunuo wa ibada za malango ya mwezi. Kwa malango ya mwezi wa 6 yakafunguka nao. Sasa nataka na mimi nikwambie. Wewe unafikiri tulikuwa tunasumbua na yani drum ipo haipigwi, keyboard ipo haipigwi, solo ipo haipigwi, bass ipo haipigwi. Unajisikiaje? Ai, okay, leo zinapopigwa wewe unajisikiaje? Najaribu kuwaza hiyo ibada nilikuwa nimeweka, nataka nikuonyeshe kitu.
Ili uweze kuelewa, nilikuwa nimeweka kwenye bahasha 50,000, nimetumia shilingi 500,000 kuandaa system ya vyombo vikae sawa, ili tufungue malango ya mwezi mpya. Nimeshaweka gharama ili malango yafunguke. Mungu akasema hapana, gharama unayoweka na haona watu ambao ni wa kueleweka kwenye eneo la upigaji. Nataka nikuletee vijana waje wapige, alafu nitawakamatia hapa. Mimi nilikuwa nasikia moyoni eti mzee Karume, nasikia moyoni, ngoja niandae, ngoja niandae, ngoja niandae Bwana, andaa Bwana. Kijana nimemsumbua yule Kefa, tumezunguka mjini. Wewe tulizunguka mjini unajua? Tumezunguka na hicho tukilete. Mimi nataka tufanye kitu kizuri. Kumbe Mungu anaandaa hayo mambo, vijana wale waje watusaidie hapa kwenye kazi. Kwa hiyo ukijiandaa vizuri kwenye malango mapya, kuna kitu kipya kitaingia kwenye maisha yako lazima. Mimi hao wakaka ningewajuaje kama sio maandalizi ya malango? Ningewatoa wapi? Eh? Leo ni wanafamilia. Yule wa keyboard ana kasi ya upigaji hivyo, yuko hapo. Ni sawa, amekubali. Nakataa nini bwana? Anapiga hivyo. Lazima mtu mwambie. Anapiga hivyo kaka, wa keyboard njoo, njoo, njoo muonyeshe. Weka yoyote melody hapo. Kasi anatulie. Tunaanza na moja, kila mmoja hapa na utaalamu wake. Hebu koroga yoyote hapo kwenye keyboard. Yoyote. Dakika moja. Yoyote unayojua. Asante sana. Mfungulie basi kaka pale. Ngoja sasa nikuonyeshe. Koroga unavyojua. Unasikia? Bado bado tuendelee kaka, tuendelee. Tuendelee. Nataka niwaonyeshe mazao ya kufungua malango wewe. Tuende kaka. Sana hujafurahi sana, hujafurahi sana. Sasa haya baba, kasi ya wewe, unasema tunyima raha wewe. Unamsikia kaka? Hayo hilo ni zao la ibada za malango ya mwezi. Kaka kaa hapo hapo kaka, uko safi. Njoo sasa wewe unanipigia gitaa ya keyboard. Nataka nikuonyeshe. Tulia kaka, tulia kaka, tulia kaka. Tulia kaka. Haya. Boss. We koroga unavyojua. Usikie zao mzee Karumna la marango. Eh? Karibu kaka. Hebu wachanganye ubongo wa mama hawa. Hiyo ni bass guitar. Wametoka wapi hao vijana? Kufungua malango ya mwezi. Kaka, wameelewa? Tulia kaka. Pigia makofi jamani. Kaka, njoo. Huyu ni wa drum. Ni zao la ibada za malango ya mwezi. Ndio wote mtulie. Hebu kamata hapo, kamata hapo. Tulia wewe. Wape mdundo hapo. Nataka usikie kitu. Mama ni aje? Lakini Wewe. Wewe ndio unayeroga vyombo, nimekuona. Eti. Asante sana, asante sana. Asante sana. Ishi hapo kaka, ili wameshaelewa. Huwezi kunipa hata 1000 niwanunulie soda kweli ya baridi. Basi 1000 bwana. Ngoja kwanza wanipe 1000. Asante sana. Amen. Haya. Wamewanunulia soda kanisa, mnywe soda. Wapo wawekee. Panga panga. Wapo. Mnagawana wote, mnakunywa masoda. Mkitoka hapa mnasema tulikuwa kwa nabii wa Nsumba. Ah, na wewe? Ah! Leo watapiga simu kwa raha. Hello. Unaongea kibosi. Hello dear. Are you okay? Alafu anashangaa. Mbona leo mume wangu anaongea Kiingereza? Ametoka uamsho na urejesho. Mungu abariki sana. Mrudi kwa nafasi zenu mkae. Nilikuwa nawaonyesha watu wajue chochote unachokianza katika Mungu kinaweza kukupatia kitu kizuri. Mimi hata kama Mungu hajanipa jambo lingine kwa ajili ya hawa vijana, namshukuru Mungu. Hawafanyi huduma kupata mapato, wanafanya huduma kumtumikia Mungu. Sijawahi kuona kitu cha namna hiyo, kwa sababu mimi nimekuwa naleta vijana wengi wapige vyombo hapa kanisani. Wanachukua hela kabisa. Hawa wachukui hela. Tunawachangia tu nauli, wanakuja wanamtumikia Mungu. Hawatujui kama unavyofikiria, hatuwajui kama tunavyofikiria. Lakini Mungu anaangalia, huyu baba anavyowajibikiaga hizi huduma ziwe nzuri, kwani nami nisimfanyie tunuking. Tunuki unajua? Yaani kutunukiwa. Safi kabisa. Kwa hiyo niendelee sasa. Vero. Lakini nikiangalia muda wangu na niruhusu kuendelea dakika kama 2. Yesu oye. Kwa umeelewa? Kwa ni lazima ujifunze kufungua nini? Malango. Wangapi imewaingia? Wangapi ambao wanasema kiukweli maneno haya mimi kama yalinichenga miaka mingi. Yaani nataka nimuonyeshe shetani anikome naanza kuyafanyia kazi. Na kama kamata mama vipi?
Yaani tena mimi wacha uje uone.
Eh?
Yaani
Mimi nakwambia ambacho kimenisaidia. Amen. Ukifanya hivyo utaona Mungu anafanya vitu vya ajabu sana. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Fungua siku yako, siku yako ina malango. Jumatatu ni siku, ni jina lazima ulizungumzishe, uweke sadaka yako. Jumanne ni jina na ni siku, lazima uizungumzishe, uweke sadaka yako. Kwa wiki, kwa mwezi unaleta sadaka yako. Yaani nataka nikwambie mama, hata wewe utafurahia. Mzee wa Mbura, haya mafurusi ni unasikia ni mazuri? Ni mazuri. Lazima tupende. Dada, niseme ukija leo kae mbele, mbona umekaa nyuma? Kaa nyuma. Umeshakuchagua. Haleluya. Sasa nitakuja kuzungumzia faida baadaye, sio kwa leo, za kuweka sadaka ya mbegu kwa kila Wazo unalotaka kulifanya. Tufundishe. Usifanye vitu kiholela mama. Anza kila jambo na Mungu. Usifanye kiholela, unataka kufanya jambo. Usije ukafanya jambo lolote umeokoka bila kuwa umeweka sadaka inaitwa mbegu. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ya mbegu inazungumza na ufalme wa wapandaji wengine kinyume cha unavyotaka kuvuna. Are you with me? Mimi nitafundisha mama, Mungu amenipa neema ya kufundisha, nitafundisha tu. Siku ikiniangukia wingu nitafundisha. Don't start anything without seed. Mbegu ni kitu cha muhimu sana, Mungu anataka kila mmoja awe nacho. Umenielewa ninachosema? Umeelewa ninachosema? Yaani kuna aina, nafikiri sadaka hizi mbili zina nguvu kubwa sana kwa mtu ambaye anataka kufanya kitu chenye matokeo. Ukitaka kufanya kitu chenye matokeo mbele za Bwana. Huyu kijana, simama bana niongee. Huyu kijana sio mimi nimemwambia. Alikuwa na mipango yake, anataka afanye afanikiwe kwenye moja mbili tatu. Mipango inagoma. Unanielewa? Mipango ilipogoma, alikuwa kazini, akanipigia simu, baba, nilikuwa nakusanya fedha zangu kwa ajili ya kitu changu fulani cha muhimu sana. Lakini hela zimegoma, ila nimeona sehemu ya hela ambazo nilikuwa nimetumia. Umenielewa? Yaani nilikuwa na hela, nakusanya hela, zinapata majanga, natumia, hela zinaisha. Ila nilikuwa nimekusanya fedha kadhaa. Naongea ukweli mimi. Si ndio? Nimetumia, nimebakiza hela kidogo. Nimesikia ndani kama nahamasishwa na Roho wa Mungu kwamba nizitoe sadaka ziwe mbegu, unitamkie neno litakalofungua njia za hicho kitu kufanikiwa. Nikamwambia don't worry, tuma haraka. Baba nitume wapi? Tuma kwenye namba uliyopiga ndio inapatikana. Wewe tuma. Mimi sina kipiga kwenye hali zangu. Akatuma. Nikachukua simu yangu hiyo nikamwombea. Nilikuombea baba. Wiki moja baadaye jambo limefanikiwa na amekamilisha. Ni wiki moja. Wakati ameshalipigania zaidi ya miezi mitatu limegoma. Miezi mitatu mtu wa Mungu. Miezi mitatu mtu wa Mungu. Amepambana limegoma. Alipopata ufunuo akatuma sadaka ambayo ni mbegu ya kufanikiwa jambo mapema sana. Yaani leo ametuma sadaka, kesho amekamilisha hilo. Akaniambia baba, mimi niko tayari mwezi. Nikamwambia imekuwaje? Akasema Mungu wako amenifanikisha kwenye biashara. Kwa hiyo kuna nguvu nyuma ya sadaka inayoitwa mbegu. Lakini unapokuwa unapanda sadaka ya mbegu, usije ukasahau kwamba ninatakiwa niteke thawabu ya nabii.